Lakini Simba ilivyocheza vibaya leo ni zaidi ya Yanga ilivyocheza vibaya.
Ah!
Na nimekwambia hivyo kwa sababu moja.
Jamani, mnamuelewa Bisai, tuko live kupitia YouTube channel yetu hapo.
Kwa sababu moja.
Dunia inakutazama bwana.
Na tena nataka niwaambie viongozi wa Simba ambao wengine ni
Ndio. Unakutana nao mishe mishe ndio.
yes, tunaheshimiana sana. Wasipende huruma za wachambuzi. Wachambuzi kuna muda ni wanafiki.
Eh?
Viongozi wa Simba msipende huruma za wachambuzi. Yaani ile wachambua kwa kuwaonea huruma.
Kwa kuwa au kusifu kitu.
Yaani kutafuta sifa ya ziada kuna Simba ambayo hamna. Simba iko vibaya kwa muda huu ambao ipo.
Kabisa. Sasa kabisa tuingie sokoni sasa kabisa.
Inahitaji kuchangamka. Nimewaza hawa ni Gaborone United.
Kusajili.
Simba amecheza vile.
Ndio.
Wangekuwa ASEC Mimosas, Simba ingekuwa haijaenda leo raundi inayofuata.
Sema na wale mbwa mwitu wale.
Wangekuwa hawajaenda raundi inayofuata nakwambia. Na kama wataendelea hivi wakiingia makundi, japo uzuri ni kwamba makundi yako mbali.
Ndio, ndio. Ndio. Kuna mechi moja hapa.
Watacheza hizi mbili zinakuja, wanaweza kuzimudu.
Yeah.
Ukishaingia group stage unapangiwa lazima na mmoja kigogo mwenzako, yule wa pili yule angalau, afu kuna yule ambaye kidogo daraja lake la chini, mnaunda timu nne.
Yeah. Mkubwa mwenzio. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa uzuri ni kwamba zinachezwa kwa tofauti. Inaweza kachezwa mwezi wa 12, kuna gap hapo mnajiandaa. Unaweza kacheza nyingine Januari. Kwa hiyo kutoka leo mpaka Januari kutakuwa kuna mabadiliko ya timu.
Ndio.
Hiyo ndio kitu kizuri kwa Simba. Ila kama zingekuwa zinachezwa hivi karibuni, asingeweza kutoka makundi kwenda robo.
Lakini kizuri na wewe ubadilishe mambo yako huku.
Ndio nasema kocha atapata. Na hii ya fitness tushaanza kuambia ni shida.
Bwana akija ukocha anakuambia mimi namtaka fulani bwana, Yesu hataki.
Sasa hivi huyu kocha huyu hawezi kwa sababu hamna muda wa usajili.
Mfumo. Mfumo.
Sasa hizi ni kocha anatakiwa atumie wachezaji wa Simba waliokuwepo. Huyo kocha anayekuja kusema namtaka X factor mwingine, hamna huo muda.
Ah.
Huyo kocha anabidi Simba asimpokee.
Sawa. Tumalize. Simba nini wafanye kufanya nini wafanye pengine kwa mshambuliaji wao, wachezaji wa Simba ili kumzunguka Soa asicheze katika msitu wa mabeki. Maana anaonekana kama mtoto yatima Tandale.
Kwanza Soa inabidi tujue aina yake ya uchezaji na tuone Simba wanaweza kuifanya.
Ndio. Vipi? Soa ni mshambuliaji wa aina gani?
Mimi nimemuona Singida, nimemfaidi zaidi Singida, sio mchezaji pekee ambaye alikuwa anamtengenezea Jonathan Sowah nafasi nyingi anaitwa Arthur Josephat Bada, yuko JS Kabylie, raia wa Ghana wa awali ambaye sasa hivi ni Mtanzania.
Ah, yule.
Alikuwa na assist 9 nadhani kwenye ligi. Yeye amesajiliwa kule. Kwenye hizo anazo 5 kwa Bada, kwa Soa. Alikuwa anampaje? Yeye alikuwa anapanga kucheza namba 10 au winga wa kulia. Alikuwa akipata pasi tu, kitu chake cha kwanza ni Soa.
Soa yuko wapi? Soa.
Soa yuko wapi? Anapiga pasi nyuma ya mgongo ya walinzi kama mechi ya Mashujaa, then Soa anaenda anafunga. Lakini anapiga penetration kwa Soa ambazo ni mpira hauna kasi sana.
Pasi elekezi hizo.
Soa akichaji anaukuta. Kwa hiyo kumbe Soa anajua kujiposition, ila anahitaji mpira wa haraka.
Okay.
Sio mpaka timu yote mumfuate, mnamfanya au ameshakabwa. Lakini huyu Arthur Bada alikuwa anaweza kufanya kazi. Sasa iko kiwango Jale Jean Charles huwa anaweza. Ni coach kutambua position ya Soa na muda gani anahitaji mpira na kumwambia huwa kipaumbele chako ni Soa.
Ah, ndio nilikuwa na wasiwasi hapo.
Atakuwa anapata hizo pasi. Atakuwa anapata hizo pasi. Huwa akisema acheze nomo kwamba kila mchezaji wa mbele ni kipaumbele chake, huduma itapungua kwa huyo mchezaji.
Maana ndio Simba anavyocheza. Yaani Mpanzu anataka aonekane nani ndani ya Simba? Au anataka aonekane mimi ndio natakiwa kuwa MVP saizi. Sasa hayo mambo najaribu kuangalia. Soa.
Sasa ni mpaka kocha mpya aone.
Maana leo nimejaribu kumwangalia kama trafiki hivi.
Ni mpaka kocha mpya aone kwamba kumbe kuna hii shida.
Ah, okay.
Basi inabidi emphasize ya uchezaji wote uwe pale. Umeelewa? Yes, hata Mukwala naye cheza yake ni hiyo hiyo.
Ah, okay. Ah, okay.
Akishajipanga kwa walinzi anahitaji mpira nyuma ya walinzi wenye kasi zaidi. Sasa utofauti wake yeye na Soa, yeye ana kasi zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana uliona mechi ya Yanga Simba alikuwa anapiga mpira mrefu ianguke nyuma ya Baka na Job, akimbie Soa nani Mukwala aende kupata yeye kwa sababu anakimbia.
Okay. Sawa. Ujumbe wako ni muhimu sana kuweza kutuandikia na sisi moja kwa moja tunakwenda kupita na kile ambacho umeweza kukiandika. Tumeitazama Simba katika mechi ambayo imekipiga leo dhidi ya kikosi cha Gaborone United na kuweza kufuzu katika raundi ya pili katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sawa. Weakness nyingine ambayo umeiona tumalize kwa Simba, tuweze kuwatazama Azam FC matajiri.
Simba anakosa nafasi shehe.
Ah, okay.
Hata kama kuna muda ni chache, lakini wanazikosa sana. Huu mjadala wa Yanga kucheza vibaya ungeshamalizwa na Simba siku ile Yanga ya jamii. Simba alikuwa anaweza kuifunga Yanga goli 3 kipindi cha kwanza kama angekuwa clinical. Nawaza hapa, nafumba macho, nawaza hivi Yanga dakika 45 za kwanza Yanga 0 Simba 3, Kibu anapiga la 3. Dressing room ilikuwa kinazungumza nini kwa Yanga?
Yeah.
Ni panicking.
Ah, ilikuwa kipindi cha kwanza
Ingekuwa panicking tu. Then wachezaji watulizwe warudi kwenye dakika 45 za pili. Alafu kambi ya Simba ingekuwa inazungumza nini? Confidence tu, vicheko tu. Jamani tukaimalize second half.
mapema.
Huenda Yanga ingepiga zile 5 zingerudi. Maana kipindi cha pili walikosa tena mbili.
Ila kweli walikosa mbili. Mbili tatu zile.
Ambazo tatu, ambazo kuna ambazo ndio uwezo wao umeisha, Diarra amesave. Kuna ambazo wao wamefanya uzembe, wamemrahisishia Diarra kusave.
Fanya kazi ile.
Narudia. Kuna ambao nafasi hii ni goli ila mchezaji hana uwezo wa kufunga, inaishia hapo. Kuna nafasi ambayo hili ni goli ila yeye, I mean hii nafasi hatari ila Diarra amesimama kama Diarra. Ile ya Kibu ya kwanza ni goli, Kibu alikuwa na uwezo mdogo wa kufunga.
Diarra kama Diarra kasimama.
Ile nafasi ya Shomari amembabatiza miguuni Diarra ilikuwa engo ngumu, ilikuwa na option ya pass. Walikuwa wanahitaji hiyo brain, yeye amebabatiza pale.
Sawa. Abdulrazak Hamza.
Hamza ile nafasi ilikuwa nyepesi, haikuwa clear.
Sawa.
Yaani Diarra pale alifanya kazi yake. Hamza alikuwa na sehemu ya kufunga zaidi ya pale.
Hii cha leo ile cross.
Kuna kitu alipiga Kibu, mfungaji wa vichwa ile ni goli.
Yeah.
Kwa kimo cha Mukwala pale Tondoto. Ila Kibu alishindwa kufunga. Diarra akasave tena. Tena nataka kuruka sana.
Yeah, mdogo mdogo.
Kwa hiyo pale ni uwezo wa mchezaji. Diarra alikuwa akifungwa ile hamna mtu yote anamsema.
Yeah.
Mbona nilivyotofautisha eh?
Ndio.
Yes, kwa hiyo Simba wana hiyo issue. Na leo tena Jean Charles huwa alimfinya goalkeeper. Goli liko wazi kule. Beki anakimbia kwenye nafasi.
Hivi goli kweli kwa wazi pale?
Ndio akapiga pembeni.
Acha bwana.
Alitakiwa ajipe balance yake ya mwili then ahakikishe, ila yeye ameukunja ule mpira umepita nje. Ilikuwa nafasi ya goli na ingekuwa mbili Gaborone huenda angekatika tamaa. Kwa sababu angewaza mechi hii wamefunga mbili, kule wamefunga moja tatu, hiyo wamfunge Simba wamfunge nne.
Basi
Wangeicheza ile mechi tofauti tena.
au akakosa goli la wazi kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana kuimaliza mechi kwa goli mbili ila imeshindikana.
Pascal mpira unafikia TFF sasa hivi Karume kwa saizi.
Sasa hizo chumvi.
Bwana karibu sana.
Kwa hiyo hiyo ndio ya mwisho ambayo naweza kusema yes. Kuna weakness ya mwisho. Lakini baada ya hii sare na Simba kufuzu kwenye raundi ya pili, timu gani sasa itacheza na Simba?
Ndio. Ndio.
Watu wanasubiri kuona je, Simba atacheza na nani?
Sawa.
Niko hapa kwa ajili ya kujibu hiyo.
Tuanze tumalize na Simba kabisa.
Yes, namtaja mpinzani wake afu tumalize kabisa.
Sawa.
Mpinzani wa Simba anaitwa Zingizi Hotspurs.
Singizi?
Nsingizi Hotspurs.
Nsingizi.
Nsingizini Hotspurs.
Nsingizini.
Kutoka visiwa vya Eswatini.
Ya inaenda kuamshwa na Simba hiyo, taamka hiyo.
Hii mechi ya kwanza
Nsingizini.
yes, ndio mpinzani wa Simba.
Ndio.
Mechi ya kwanza walishinda moja, mechi ya pili wakatoka tena wakatangulia moja, kwa hiyo wakaenda penalty, wameshinda kwa penalty. Umeelewa? Wameshinda kwa penalty 4-2 baada ya kufungwa goli moja leo. Kwa hiyo mechi ilikuwa aggregate 1-1.
Mbona?
Kwa hiyo baada ya hii kushinda penalty, aggregate imekuwa 2-1 na wamefuzu. Kwenye ligi kuu ya Eswatini, hawa ndio walikuwa mabingwa wa ligi ya Eswatini ambao wanacheza na Simba.
Eswatini.
Walikuwa na alama 60 kwenye michezo 26. Kwa hiyo Nsingizini Hotspurs ndiye mpinzani wa Simba kwenye raundi ya pili kutoka Eswatini.
Eh? Ndio. Na Simba inaanzia away hiyo. Si ndio?
Ndio hivyo.
Simba inaanzia away unajua umaliza nyumbani.
Mchezo umeishia hapo.
Basi uanzie huku ukamalizie kule.
Na ukiwa na uwezo kokote unacheza.
Marehemu akipiga chafya huku na kung'ang'ania eh?
Tunaona katoka mechi hii kashinda wewe goli moja kayoka sana.
Sasa ile timu inaitwa Usingizini. Kuna kazi kweli. Isingizini usingizini.
Nsingizini.
Ah, nikajua usingizini. Sasa hii ndio chwali kabisa.
Kwa hiyo kwa Simba tunamaliza hivyo.
Ah, okay. Kwa Simba na Isingizini.
Nsingizini Hotspurs ya Eswatini.
Maana yake na umepatia hapo?
Nimepatia.
Au kwa sababu upo kiponi? Ah, hatari sana. Mwisho wa simu.
Basi naomba msaada.
Sawa. Hivi alikuwa ni nani huyo? Ndio msaada.
Tunu Hassan Shenkome, kiungo mchezeshaji.
Acha bwana wewe. Tunu Shenkome.
Huyo huyo.
Tunu naomba msaada.
Kilomanga leo akapiga. Kilomanga leo akapiga na akamwambia yule sio nungu wake. Nungu ni nini? Alikuwa ndugu watu tuambie hivyo bwana. Bana.
Kwa nini anakusema hivyo? Naomba msaada. Hivi ni msaada msaada.
Ni msaada.
Yeye tu akasemaje?
Msaada.
Ndugu yake ndugu na
Ndugu kasema nungu.
mtaniua. Bwana, hebu tu serious. Mechi ya Azam FC ndio.
Azam bwana.
Azam wameifunga Al Merrikh Bentiu kutoka Sudani ya Kusini mabao 2-0.
Tena
Yoro Diaby na Hamdun Nasor Saadun.
hii timu ni mbovu au ni ubora wa Ibenge na kikosi chake?
Vyote vinaenda pamoja.
Okay.
Vyote vinaenda.
Pamoja Waarabu wa Kilosa hao.
Ukishaifunga timu 4-0, maanake umemweza kwenye maeneo yote. Yeye ameshindwa kufunga goli hata moja kutokana na uwezo wake kuwa mdogo, lakini kutokana na juhudi ya ulinzi ulioiweka wewe ambayo haukukulazimu kuwa kubwa sana. Alafu ukaja ukamfunga magoli 4.
Okay.
Kwa hiyo tunaipongeza Azam kwa kwenda raundi ya pili na kuifunga Al Merrikh Bentiu ya Sudani Kusini kwenye kombe la shirikisho hatua hizi za awali.
Okay.
Swali likawa, Azam baada ya ushindi huu atacheza na nani?
Ndio. Ndio.
Jibu ni rahisi tu.
Ndio.
Azam baada ya ushindi huu kwenye hatua inayofuata atacheza na timu inaitwa KMKM kutoka visiwani Zanzibar.
Kwa mara ya kwanza Azam inaingia hatua ya makundi.
Akaona ona anaenda kuitoa KMKM, si ndio hivyo?
KMKM na wafahamu wanakanyaga sana, lakini issue quality.
Sasa wao hii KMKM unajua kifupi cha nini? Kikosi maalum cha kuzuia magendo.
Sawa, kwenye mpira kuna magendo gani kwenye pichi mle?
Magendo sikufungwa. Kwa hiyo unajua wanataka kwenda makundi. Sasa Azam unajua slogan yao ikoje?
Subiri hapo.
Timu bora, bidhaa bora. Yeah.
Azam timu bora?
Bidhaa bora.
Wewe kwenye bidhaa bora, timu sio bora hapo mpaka achukue ubingwa.
Wanao tayari wa ligi kuu, unataka ubingwa upi?
Upi? Mara ya mwisho lini kuchukua?
Eh?
Hivi kwa tukisema timu bora sema Azam.
Kuna kombe gani Simba na Yanga wanalo Azam hawana? Hebu niambie.
Ah, sheke sheke. Wewe kombe la ndondokera hilo shehe wangu.
Lipi?
Shehe, weka back to back.
Nitajie kombe ambalo Simba na Yanga wanalo Azam hawana.
Timu bora ni Simba na Yanga nchi hii.
Sawa, lakini nitajie hilo kombe ambalo Simba na Yanga wanalo Azam hawana.
Kombe gani? Shehe, shehe. Wajifika uchochoro kwa kuchukua kikombe kimoja?
Kipi?
Shehe.
So mchezo kubeba ligi kuu katikati ya Simba na Yanga alifanya Mtibwa mara ya mwisho 99 2000 mpaka leo ujue miaka 25 Mtibwa huyu hapa mpaka ameshuka amepanda.
Mbona tukio ukachukua? Chukua.
So mchezo she.
Ah, sasa Mtibwa alikuwa amekosa plani.
Plani mara mbili mfululizo.
She, usajili wako aina gani?
Walitusajili wachezaji wenye gharama she. Na wengine wamekuwa kihistoria kila Maxime hao.
Shehe, ligi kwaje changamka afu kipindi hicho tuna wachezaji wazaa wengi.
Wewe hapa useme wazao wengi nakubali ambao walikuwa na daraja kubwa la uwezo.
Sasa wewe sasa una Pacome njoo na Mecky Maxime wako.
Lakini sio kusema kaka zamani kwa kuna mpira kaka.
Watu wakupasue. Ah, wewe mpira gani wewe? Acha habari zako bwana wewe, mpira gani?
Zamani kwa Ulaya zamani kwa kuna mpira.
Mpira upi? Sisi anakwenda.
Sasa huku sikuwa tuoni, wengine tulikuwa hatujazaliwa wadogo.
Shehe, mpira wetu sisi.